Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka katika shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF kunako michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Basi kwa upande mwingine wameweza kukitangaza kikosi bora cha wiki cha mzunguko wa 4 wa michuano hii, ambapo tunashuhudia timu zote 16 ambazo zinashiriki michuano hii tayari zimeshacheza mizunguko minne. Kwa hiyo kwa upande mwingine wameweza kukitangaza kikosi rasmi, kikosi ambacho kitakwenda kuzijumuisha baadhi ya zile timu ambazo zimefanya vizuri, hususan zikitoa wachezaji katika kikosi cha wachezaji 11 cha wiki, yani mzunguko wa 14, ambapo tunakwenda kukitazama kikosi hiki kwa sababu kuna wachezaji wa Yanga ambao wameweza kupata nafasi ya kuweza kuingia katika kikosi hiki bora cha wiki ambacho kinahusisha wachezaji 11. Tukienda kuanzia kwa upande mwingine, golikipa namba 1 ambaye amechaguliwa kufanya vizuri katika wiki hii ni Ahmed El Shanawi. Ahmed El Shanawi ni golikipa kutokea katika klabu ya soka ya Pyramids kutokea kule nchini Misri, ambapo golikipa huyu aliweza kusimama langoni wakiwa ugenini dhidi ya Asco, na mchezo huo uliweza kumalizika kwa Pyramids kushinda goli 4-1. Licha ya kufungwa goli moja, golikipa huyu Ahmed El Shanawi basi ameweza kuondoka ama kutoka na average ya 8.6 kati ya 10 kwa sababu aliweza kuokoa michomo ya hatari mingi huku akisevu mkwaju wa penati mmoja ambao Asco alipata dhidi yake. Kwa hiyo golikipa huyu wa Pyramids ndiye aliweza kuchaguliwa kuwa golikipa namba 1 katika kikosi hiki bora cha wiki katika mzunguko wa 4. Lakini tukienda kuangalia kwa upande wa fullback namba 2, ameweza kuchaguliwa fullback Anes Alwafel. Anes Alwafel ni fullback kutokea katika klabu ya soka ya Al Akadari, ambapo mchezaji huyu tunaona aliweza kutoa assist ya goli ambalo Al Akadari walipata dhidi ya Santi Lupopo, na ifahamike mchezo huo uliweza kumalizika kwa sare ya goli 1-1. Al Akadari ya Libya waliweza kutoa sare hiyo ya bao 1-1. Kwa hiyo mchezaji huyu Anes aliweza kutoa assist, ameweza kutoka na average ama wastani wa 8.0 kati ya 10. Kwa hiyo ni miongoni mwa wachezaji ambao wamefanya vizuri. Fullback namba 3 amechaguliwa Mohamed Hamdi. Mohamed Hamdi ni fullback ambaye kwa upande mwingine alihusika kutoa assist ya goli moja katika mabao manne ambao Pyramids waliweza kuyapata dhidi ya Asco, na ameweza kutoka na average ama ameweza kupata average ya 7.4 kati ya 10. Na center back ambaye ameweza kuchaguliwa ni Bakari Nondo Mwamnyeto. Huyu ni center back kutokea klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Hakika Bakari Nondo Mwamnyeto alikuwa na mchezo mzuri kati ya Yanga dhidi ya Real Bamako, ambapo Mwamnyeto kati ya 10 ameweza kupata wastani wa 7.8. Ni miongoni mwa mabeki ambao wamefanya vizuri sana katika wiki hii wa Yanga ikicheza dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Real Bamako na Yanga kuibuka na ushindi wa bao 2-0. Lakini nambari 5 amechaguliwa beki Zinedine Belaidi. Huyu ni beki kutokea katika klabu ya soka ya USM Alger. Alihusika kufunga bao moja kati ya mabao mawili ambayo USM Alger walishinda dhidi ya Marumo Gallants, ambapo Marumo Gallants alifungwa bao 2-0 dhidi ya US Alger, na Zinedine alifunga bao moja na ameweza kutoka na average ya 8.3 kati ya 10. Na kiungo namba 6 ameweza kuchaguliwa Islam Isa. Huyu ni kiungo kutokea katika klabu ya soka ya Pyramids. Aliweza kuhusika kufunga bao moja na kutoa assist ya goli moja katika mabao manne ambayo Pyramids waliweza kushinda dhidi ya Asco. Ameweza kuingia na wastani wa 8.0. Na winga namba 7 amechaguliwa Paul Akwel. Paul Akwel ni winga kutokea katika klabu ya soka ya River United ya Nigeria, na mchezaji huyu ndiye aliyefunga goli la ushindi ambalo River United walipata ugenini dhidi ya DC Motema Pembe goli moja. Kwa hiyo ameweza kuingia kwa average ama kwa wastani wa 7.4 kati ya 10 katika kikosi bora cha wiki. Na nafasi ya 8 ama kiungo namba 8 ameweza kuchaguliwa Mostafa Fats. Mostafa Fats ni kiungo kutokea Pyramids. Aliweza kufunga mabao mawili ambapo Pyramids walishinda 4 dhidi ya Asco, na ameweza kuingia katika kikosi hiki kwa average ama wastani wa 8.4 kati ya 10. Na center striker namba 9 amechaguliwa Horso Mwaku. Horso Mwaku ni mshambuliaji kutoka katika klabu ya Santi Lupopo, ambapo Santi Lupopo walicheza dhidi ya Al Kadari na mchezo huo ulimalizika kwa goli ya 1-1. Kwa hiyo mchezaji huyu ndiye aliyefunga goli la Santi Lupopo la kusawazisha. Ameweza kuingia katika kikosi bora cha wiki akiwa na wastani wa 8.0 kati ya 10. Na nambari 10 amechaguliwa Fiston Kalala Mayele, mchezaji wa klabu ya soka ya Yanga ambaye ameweza kuingia katika kikosi hiki bora mara baada ya kushinda goli moja na kusababisha mkwaju wa penati. Fiston Kalala Mayele ana average ya 7.9 kati ya 10 katika kikosi hiki bora cha wiki. Na kwa upande wa namba 11 amechaguliwa Jesus Ducapel Moloko akiingia na wastani wa 7.7 akiwa amefunga goli moja ambapo Yanga waliweza kucheza dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Real Bamako. Hicho ndicho kikosi bora cha wiki, Yanga akiingia Fiston Mayele, Jesus Moloko na Bakari Nondo Mwamnyeto. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.